Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la kitabu cha nabii Nehemia sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 10. Watu wote walikusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akileta kitabu cha Torati ya Musa, Bwana aliyoamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na watu wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa 7. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo. Na karibu naye wakasimama Mitithai na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkiya na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitikia Amina, Amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebiya na Yamini na Akubu na Shabetai na Hodia na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi. Wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika. Wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani, mwandishi wa Walawi waliofundishwa watu. Wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia waliposikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyeweka kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Neno la Bwana. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Kitikio. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kitikio.
Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Kiitikio. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Kiitikio.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 30. Kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe. Wala tena kichwa hakiwezi kukiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa: wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanafadhili? Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kwa kuwa watu wengi wametia mikononi kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kuandika kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Yesu akatoka kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Mungu ni mwema na kila wakati, na ndiyo asili yake. Niwakaribishe wapendwa, tutafakari kwa pamoja neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde likitangazwa kwa ajili yetu sisi. Kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tukikutanika mahali hapa pazuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwabudu, kumheshimu, kumhimidi na kumtangaza yeye, huku kila mmoja akiwaka moyo wa shukurani kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemkirimia neema na baraka za kuwepo mahali hapa. Tunapokutanika mahali hapa, nimesema pia leo tarehe ya 26 ya mwezi wa kwanza, siku ya Dominika, tunaadhimisha Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, Dominika ya tatu ya kipindi cha kawaida cha mwaka, kipindi cha kwanza. Dominika ya tatu, nimesema pia kwenye utangulizi, huwa inaitwa Dominika ya neno la Mungu. Na leo imetimia miaka 5 tangu ilipotangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisco tarehe ya 30 ya mwezi Septemba mwaka 2019. Tangu mwaka huo Baba Mtakatifu alisema kila inapotimia Dominika ya tatu ya mwaka wa Kanisa, waamini wakutane kwa pamoja, wakumbushwe umuhimu wa kuadhimisha neno la Mungu.
Tangu tarehe hiyo ya mwaka huu 2019 tarehe 30 Septemba, na ilipoanza kuadhimishwa rasmi mwaka uliofuata 2020, leo ni tarehe 26 kama ilivyokuwa tarehe 26 ya Dominika ya kwanza ya neno la Mungu. Na hivi tumetimiza miaka mitano. Mwambie mwenzako heri kwa kutimiza miaka mitano ya kuadhimisha Dominika ya neno la Mungu. Mwingine asemi na niko namuona, nitawataja kwa majina. Tunaadhimisha Dominika ya neno la Mungu, na kila Dominika ya tatu ya mwaka tunakumbushwa umuhimu wa neno la Mungu, na masomo yote yanataja juu ya neno la Mungu linalotangazwa. Nimesema kwenye utangulizi, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi ambao ndio wabatizwa sasa, sisi ambao ndio tunatengeneza kanisa lililoko hapa duniani, kanisa safiri, tulienzi neno la Mungu, tulithamini neno la Mungu, tulisome neno la Mungu, tupokee ujumbe wa neno la Mungu ili litusaidie kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuendelea kutafuta utakatifu wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha Dominika hii ya neno la Mungu, tumesikiza masomo yakitangazwa, na masomo yote tumesikia anatangaza ujumbe wa Mungu kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza. Nimefurahishwa sana na somo la kwanza, Ezra kuhani, kiongozi mkuu wa Israeli, anasimama mimbarini, anatangaza Torati ya Musa kwa wana wa Israeli. Tufanye kumbukizi kidogo ya nyuma. Somo la kwanza, mazingira yake yalikuwa hivi. Wana wa Israeli walipelekwa utumwani Misri, no, utumwani Babuloni, samahani. Wakakaa huko wakateseka, wakakejeliwa vya kutosha, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anawakumbuka, anarudisha katika nchi yao ya ahadi. Mara baada ya kufika katika nchi yao ya ahadi, wanakuta hali si shwari. Hekalu lao takatifu la kuabudia limeshabomolewa, hakuna makazi mazuri ya kuishi, na watu wameshasahau hata ujumbe wa Mungu. Mwenyezi Mungu anamtumia Ezra akiwa na kikundi cha watu waliotoka nao Babuloni, Babeli, awakumbushe vitu vikubwa viwili. La kwanza, wakumbuke kujenga hekalu la Mungu takatifu. Na ukisoma vizuri kitabu cha Ezra chenyewe na kitabu cha Nehemia tulichokisoma leo, vinatangaza hapo Waisraeli wanarudi nyumbani kwao na wanatengeza hekalu la Mungu jipya. Halafu wanawakumbusha tena umuhimu wa kudumu daima wakishika Torati ambayo kwayo waliweka agano na Mwenyezi Mungu. Wakiwa katika hali ya sintofahamu, manake wamekaa uhamishoni kwa muda wa kutosha, wanaporudi huku wameshasahau miongozo ya Torati. Ndipo nabii, tumesikia nabii, lakini ndipo kuhani mkuu Ezra anasimama katikati ya Waisraeli, tumesikia kwenye kusanyiko la watu wengi ambao walifanywa kuwa watu kama mtu mmoja. Halafu anawatangazia habari njema. Wakiwa mimbarini kama hapa, mkono wake wa kulia wakawepo watu watano. Tumsifu Yesu Kristo. Anayekumbuka jina moja. Aha. Upande wake wa kulia wakawepo watu watano na upande wake wa kushoto wakawepo watu watano. Wakatangaza Torati ya Mungu kwa Waisraeli ili wakumbuke miongozo na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu aliwataka daima. Akatangaza neno la Mungu, na tunaambiwa wakatangaza neno hilo kuanzia alfajiri mpaka adhuhuri, kuanzia kama saa 11 alfajiri, sijui saa 10 mpaka adhuhuri saa 6, saa 6 hivi. Na watu wote waliokuwa wakisikiliza wakasema amina, amina, amina. Semeni amina. Aha. Baada ya hapo Basi akawabarikia, akawaambia nendeni mkale vinono mfurahie. Neno la mwisho nikalipenda sana. Amewaambiaje? Enendeni zenu mle kilicho chema na kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yenu asiyeweka kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Nimependa hili neno la mwisho, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wanakumbushwa umuhimu wa kuishi neno la Mungu, umuhimu wa kuishi torati ya Mungu. Kama haitoshi, katika somo la Injili tumesikia Yesu anaenda kule kwao, anafika, anapewa kitabu kwenye sinagogi lao, anakifungua, anatangaza matukio manne au matano. Lengo lake au lengo la ujio wake ni lipi? Roho wa Bwana akantia mafuta kuwatangazia kwanza habari njema, kuwatangazia waliofungwa uhuru, kuwatangazia waliosetwa kupata uhuru, kuwatangazia nini tena, vipofu wapate kuona na kadhalika na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Neno linatangazwa miongoni mwa watu, na watu wote tumesikia wakamkazia macho. Akawaambia maneno haya yametimia, au maandiko haya yametimia leo hivi kwenu. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha Dominika hii ya neno la Mungu, tujifunze yafuatayo. Mwambie mwenzako, sikiliza. Tunapoadhimisha Dominika hii ya neno la Mungu, nimesema miaka 5 tunaadhimisha Dominika hii na tunakumbushwa umuhimu wa kuleta neno la Mungu katika maisha. Tujifunze yafuatayo. Kupitia somo la kwanza, jambo la kwanza la kujifunza ni hili: msingi mzuri wa kuishi na kumpendeza Mungu ni kuongozwa na neno la Mungu. Msingi mzuri na wa kumpendeza Mungu ni kuongozwa na neno la Mungu. Kama vile Waisraeli ambavyo wasingeweza kuishi vizuri waliporudi uhamishoni, waliporudi kwao katika nchi yao ya ahadi, kama wasingeweza kuishi bila kutangaziwa neno la Mungu, ndivyo na sisi tunakumbushwa leo. Kama tutatamani kuendelea kumtukuza, kumwadhimisha na kumpendeza Mwenyezi Mungu, tufanye hivyo tukiwa tunaongozwa na neno lake. Maana yake ni nini? Katika hili tuishe sisi maisha ya kiroho kwa kuongozwa na neno la Mungu, tuishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile Waisraeli ambavyo wasingeweza kuishi bila kuishwa na Torati ya Musa, kama vile Waisraeli ambavyo wasingeweza kuishwa, wala usiwashe generator, niko vizuri. Kama vile Waisraeli ambavyo wasingeweza kuishwa bila kutangaziwa neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku, hali kadhalika na sisi leo tunakumbushwa umuhimu wa kuisha maisha yetu ya kiroho katika kutafakari neno la Mungu. La pili, katika kutafuta msingi bora wa kumpendeza Mungu kama wabatizwa, tujenge mahusiano yaliyo mapya tena ya kiroho na neno la Mungu, mahusiano na neno la Mungu. Lakini zaidi ya yote, kama tutatamani na sisi kuendelea kuishi vizuri na kumpendeza Mungu, tutamani kama Waisraeli kujengwa Daima na neno la Mungu. Waisraeli wao waliambiwa hivi, kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na kuendelea. Baba alisimama kila siku kuwakumbusha familia ile shemaha ya Israeli. Sikiliza, sikiza e Israeli, Bwana ndiye mmoja na Bwana si ndio nini na nini. Mnakumbuka? Tumsifu Yesu Kristo. Mnakumbuka? Mkasome tena Biblia Takatifu. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na kuyaweka maneno haya moyoni mwako. Uyaweke mlangoni mwako, uyatamke ulalapo, uamkapo na uendapo. Walishike neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Waisraeli waliambiwa hivyo ili waweze kuisha maisha yao na Mwenyezi Mungu, lazima walitaje, walishike na neno la Mungu liwaongoze wakiwa wamelala, wakiwa kazini, wakiwa wanafanya utaratibu wao wa kumtukuza Mungu. Waraka kwa Ibrania sura hiyo pia ya 4 inatukumbusha kwamba neno hili tukilishika, neno kubwa sana, lina nguvu. Neno kubwa sana, linakata kuwili kama msumeno unaokata kuwili kama panga. Neno la nguvu, neno la Mungu lina nguvu, tena li hai, neno la Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kujifunza katika somo la kwanza ni kutamani kuuisha maisha yetu na neno la Mungu, ili kwa kupokea misingi ya neno la Mungu lituongoze na sisi. Na sisi midomo yetu kabla ya kuamka itaje neno la Mungu. Sikiliza e mwana wa Sengerema, Bwana Mungu wako ndiye Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, na kadhalika na kadhalika. Kuhishwa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Tutafakari sasa ni kwa namna gani mimi kama baba, mimi kama padre, mimi kama sister mtawa, mimi kama kijana mtoto, wote kama wabatizwa, ni kwa namna gani na sisi tumefanya neno la Mungu liweze kuwa msingi wa kutuongoza ili tuweze kumpendeza Mungu. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani sisi kama familia tumesimama kama waliofanya kina Waisraeli Wayahudi kuwakumbusha watoto wetu umuhimu wa kushika na kupokea neno la Mungu. Ni mara ngapi baba amewaambia watoto njoni tusali tusome neno la Mungu la Injili ya kesho ya Jumapili? Wengine wako hapa wanasikiza haya maneno wanaenda. Tukutane wapi? Jumapili tena. Wale wana Biblia nyumbani tupungie Yesu mkono. Aha. Tumsifu Yesu Kristo. Tutafakari na sisi ni kwa namna gani tumeuisha neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Nilipokuwa nikiwaza juu ya kuuisha neno la Mungu ili na sisi tuweze kulipokea na lituongoze, nikawaza kule nyumbani kwetu, mtoto yuko radhi kubaki kwenye sinema zetu kuanzia saa 3 baada ya chakula mpaka saa 7 anaangalia movie. Semeni amin. Tuangalie na neno la Mungu kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tufunue basi kidogo na Biblia. Yaani mtu yuko radhi atumie dakika 30 hata ulisali yuko kwenye TikTok. Tuli, tuli. Anaangalia angalia maana anacheza cheza hivi. Tuli. Mtu yuko radhi kuchati. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kufungua Biblia iliyoko ndani ya simu pia, hata kaangalia hata somo la kesho. Waliofanya je, tumpungie Yesu mkono. Leo tunakumbushwa, tumsifu Yesu Kristo. Tuthamini na kuleta neno la Mungu katika maisha yetu. Kama tunavyotamani na kupenda kuperuzi TikTok, Makundi ya WhatsApp. Nani yuko kwenye kundi la kutangaza neno la Mungu hata moja? Kundi group admin wa neno la Mungu ajifanye kama anajikuna hivi. Tumsifu Yesu Kristo, amini. Ila magrupu ya umbea, magrupu ya sherehe, magrupu ya kutafuta pesa, mwende kusema magrupu ya shuleni. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Israeli waliambiwa hata kabla ya kulala lazima waseme Shema ya Israeli. Sisi tumeviacha, tuko radhi kuperuzi magazeti. Zamani tulikuwa tunasoma magazeti Ijumaa. Wema Sepetu amemwacha Diamond, natoa macho mazuri hapo. Diamond ameoa mke mwingine anaitwa nani? Zuchu. Lakini kwamba neno la Mungu jana lilisemaje? Na kwenye Biblia, ndugu zangu wapendwa, kwenye YouTube hii tunayoiangalia na TikTok, ukiandika tu Dominika ya tatu ya mwaka C, mahubiri yanakuja. Mapadre wengi wameshatupia huko mafundisho. Hata kaka yetu hapa anahubiri kila siku anatutangaza. Wangapi wako radhi kufungua YouTube wakaandika mahubiri ya Dominika ya 4 ya mwaka C? Lazima na sisi kama tunatamani kumleta Yesu, kumleta Mungu katika sisi hapa hatusomi neno la Mungu.
Kusikika kwenye neno lake.
Tukija hapa tunatangaza neno la Mungu. Tukiwa kwenye jumuiya tunatangaza neno la Mungu, sio kujisomea. Na ndio maana tumesikia wao walikuwa aliambiwa Ezra aandae tarehe 1 ya mwezi wa 7 ataenda kuwatangazia Waisraeli. Mimi hapa natangaza Jumapili ijayo ni mtaa wa jumuiya fulani kutangaza neno la Mungu. Hafu yawezekana mpaka Jumapili sijafika hata kusoma neno la Mungu hata mara moja. Umuhimu wa neno la Mungu ni kwamba tukilitafakari na kulisikiliza kama linavyotangazwa kwenye maandiko matakatifu, neno hili wapendwa, lazima lituondoe katika hali fulani na kutupeleka katika hali nyingine. Hawa watu wa nyumbani kwa Yesu tuliosikia katika somo la Injili wametangaziwa habari njema ambazo Yesu amekuja kuzifanya. Amekuja kuwatangazia maskini habari njema. Neno la Mungu lipo kwa ajili ya masikini wapokee habari njema. Na anaposema maskini sio kwamba ni wale ambao hawana mali, a. Lengo la Yesu kusema hivyo ni kwamba neno lake linalokuja linakuja kwa ajili ya watu, hasa wale wote ambao watatamani kumtegemea yeye na kuangazwa na yeye. Wale wote ambao watatamani neno la Mungu liwafanye kumtegemea Mungu au liwafanye kubaki daima wakimwona Mungu ndio nafasi yao ya kwanza. Mimi je, tajiri, wengine ni maskini, bado Kristo wetu una kiulizo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tulio wengi tofauti tofauti, mapadre, masista, wazazi, watoto, vijana, tukirimiwe neema hiyo ya kutamani kubaki na nia moja, kama mwili ulivyo na viungo vingi lakini mmoja. Na Paulo amesema kama mguu ukisema mimi ni mguu sitaki jicho, mguu utaenda wapi bila jicho? Kumbe lazima kutegemeana, lazima kushikamana, lazima kukubaliana kwa pamoja kwamba inatosha sasa baba, tuwe tunasali. Inatosha mama fulani, umbea umezidi, acha. Mnakubaliana. Mwenyezi Mungu atubariki, tushirikiane na kutegemeana ili kweli neno la Mungu liweze kupyaishwa katika maisha yetu na tuendelee kufurahia namna ya kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.